My name is Arthur.
Akizungumza na West TV kwenye mkutano mjini Kakamega uliohusisha wahudumu wa afya na wadau wengine wanaoshirikiana na walemavu, afisa anayeshughulikia wanaoishi na ulemavu ambao ni akina mama na dada waliodhulumiwa chini ya shirika la Mama Siri, Annette Shivachi, amesema kesi nyingi zimelazimika kusuluhishwa kinyumbani kutokana na mahakama kuchelewa kufanya uamuzi.
Kesi hizi zikienda kotini, tunaomba zikaweze kuchukua muda mfupi, kwa sababu zinapochukua muda mrefu unapata familia za wale ambao wamedhulumiwa na wale ambao familia za yule ambaye amedhulumu wanajaribu kutafutana ili wakae pamoja waweze kufanya out of court settlement. Na sisi kwa visa kama hivyo hatutakuwa tumehakikisha kwamba yule ambaye amenajisiwa, ambaye anaishi na ulemavu, amepata haki yake. So kesi hizi zikienda kotini zichukue muda mfupi na haki ipatikane.
Bi Shivachi amezitaka familia za wanaotelekeza wanaoishi na ulemavu kushirikiana na shirika la This Ability na Mama Siri kutafuta haki za waliodhulumiwa.
Familia hizo ambazo zinatelekeza hawa wanawake na wasichana ambao wanaishi na ulemavu wajue kwamba shirika hili linajaribu kuhakikisha kwamba wasichana hawa na wanawake hawa wanapata haki zao. Wakati mwingine tumepata kwamba hata familia wamejikuta kwenye makosa wakati tunajaribu kufuatilia haki za hao wanawake na wasichana walemavu. So mara nyingi tunawaambia wakae kando, waache sheria ichukue mkondo wake.
Kadhalika ametaka tume ya uchaguzi nchini na mashirika mengine kuhakikisha kwamba haki za walemavu zinazingatiwa wakati huu wa uchaguzi.
Familia za wale ambao wanaishi na ulemavu zikaweze kukua makini sana kwa ajili ya usalama wa wao, kwa sababu utapata wakati wa mbio, wakati mwingine wale ambao wanaishi na ulemavu hawatakimbia kwa ajili ya kujitetea, na wale ambao wanaishi na ulemavu wa kutoongea pia hawataweza kusikia ni nini kinasemwa kwa ajili ya kujihadhari na hatari ambayo iko inawakaribia. Na pia wale ambao wanaishi na ulemavu wa kutoona pia wako hatarini, kwa sababu hawatajua ni nini ambacho kinaendelea wakati fulani. So tuna appeal kwa IEBC pia na umma pia tujukumike sisi wote kwa ajili ya usalama wa wale ambao wanaishi na ulemavu wakati huu wa kura.
Millicent Kubai, West TV, kaunti ya Kakamega.